Karibu sana kwenye Black and White na mimi ni Stanislaus Lambert. Hapa ni Beijing, China. Nimekuja kipekee kabisa kuzungumza na balozi anayemaliza muda wake hapa China, Mbelwa Brighton Kairuki. Kama tujuavyo, amekuwepo hapa kwa takriban miaka 6 tangu mwaka 2017, na hivi karibuni Mheshimiwa Rais ameeleza kwamba anabadilisha kituo kutoka hapa China na kumpeleka Uingereza. Mbelwa Kairuki tutazungumza naye hapa ni nini amekifanya kwa miaka hii 6 na matarajio yake huko aendako. Ikumbukwe kwamba China ni moja kati ya nchi yenye urafiki wa muda mrefu na Tanzania, na hivyo kuna mengi yametokea na mengi yanatarajiwa kutokea. Kwanza tunakushukuru sana Mbelwa kwa kutualika, kukufuata nyumbani kwako mpaka kukuleta hapa.
Asante sana, karibu sana.
Habari za China?
Na kwema, tunashukuru Mungu kwamba mambo yanaenda vizuri na siku ya leo tumepata fursa ya kuwa na mahojiano nawe Beijing, baada ya mahojiano ya mwisho tuliyofanya Dar es Salaam.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Ni miaka 6 umekuwa hapa. Na kikawaida tunafahamu kwamba balozi anapoteuliwa mkataba wake unaweza kuwa kwa takribani miaka 4 hivi, lakini wewe umeenda mpaka miaka 6. Unadhani ni kwa nini kwanza imetokea hivyo kwako?
Well, unajua kwenye utumishi wa umma tunasema unatumikia kwa kadri ya maelekezo ya viongozi wako. Kwa hiyo wakati utaratibu kama ulivyoeleza unasema ni miaka 4, lakini ni utashi wa mamlaka kuamua uwepo muda gani. Unaweza ukakaa muda mfupi hata miaka 4 isitimie ukarudi, au unaweza ukakaa muda mrefu miaka ikazidi hiyo 4. Kwa hiyo si jambo la ajabu, ni jambo la kawaida. Tena nchi nyingine au hata Tanzania kuna mabalozi wamekaa zaidi ya miaka 6, wengine miaka 10, wengine wamekaa miaka 2, wengine mwaka mmoja. Inategemea tu na utashi wa mamlaka.
Sawa sawa.
Kwa lugha ya kigeni wanasema we are serving at the pleasure of the president. So yeah.
Sawa sawa. Ikumbuke kwamba ndugu Kairuki pamoja na kwamba ni balozi wa hapa China, lakini ni mwakilishi pia kwenye maeneo mengine kama Vietnam, Korea pamoja na Jamhuri ya Watu wa Mongolia. Kote huku kumekuwa kihudumu kwa hiyo miaka 6. Anaondoka na anayekuja kwenye nafasi yake ni Balozi Hamis Musa Omari. Kwanza wewe binafsi umetoa ufafanuzi kwamba ni matumaini ya ni mtazamo wa rais kukuacha kwa muda gani ubaki kwenye nafasi hiyo. Wewe ulijiona ukifika miaka 6?
Well, sisi tunapoteuliwa barua inaeleza kabisa kwamba utakuwepo katika nchi miaka 4 na baada ya miaka 4 unarejea nyumbani. Kwa hiyo sikuwa na matarajio yote zaidi ya hapo. Kwa hiyo miaka 2 ya ziada hii ambayo nimekuwepo hapa, nadhani imetokana na utashi wa rais wetu kuona kwamba bado nahitajika kuwepo hapa kwa ajili ya kutekeleza majukumu yale ambayo anahitaji niyatekeleze.
Sawa. Baada ya kusikia unaondoka China, hisia zako zilikuwaje?
Well, nimefurahi kwa sababu unajua ukikaa nje ya nyumbani kwa muda mrefu na mnakaa kwenye sehemu moja tu kwa muda mrefu, inafikia mahala unakuwa unaanza kuwa na ile hisia za kutaka mabadiliko. Na kwa kweli nimefurahi sana, haya mabadiliko yamekuja kwa wakati mzuri kwa sababu katika utumishi kuna saa unaenda hivi alafu kuna saa hata ile stima inashuka. Nadhani nifikia mahala pa stima kuanza kushuka. Kwa hiyo naondoka kipindi ambacho kabla haijaanza kushuka, bora ibaki huko nianze mazingira mapya, nianze changamoto mpya ili stima iendelee katika viwango vile vile ambavyo ningependa viwe.
Sawa. Kila mtu anapopata nafasi ya kutumikia, kama nafasi yako ya uongozi, anakuwa na mambo amejipangia kuyafanya. Kama unavyoeleza kwamba mnapewa takriban miaka 4 hivi ya kuhudumu, lakini hujui wakati gani utaondoka. Ulioyapanga wakati unakuja hapa China, umeyatimiza kwa kiwango ulichotamani?
Well, kwanza sisi tunapokuja kwenye ubalozi nje ya nchi hatupangi mambo yetu. Rather tunatekeleza yale ambayo yameelekezwa na mamlaka zetu.
mamlaka ya uteuzi, lakini na wasaidizi wa mamlaka ya uteuzi, kwa maana Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ambayo inaratibu, lakini wizara za kisekta, taasisi za umma za sekta mbalimbali, sekta binafsi na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo tulikuja na clear terms of reference kwamba nendeni pale, moja, kukuza ushirikiano baina ya nchi zetu mbili, mbili, kutafuta fursa mbalimbali zinazojibu changamoto zilizoko nyumbani, na tatu, kajifunzeni mambo ambayo mtaweza mkatufahamisha huko nyumbani ili na sisi tuweze kuona namna gani tutayatumia kwa manufaa ya taifa letu. Kwa hiyo kwa maana ya maelekezo tuliyopewa, tumejitahidi kwa kiasi kikubwa kuyatekeleza, na katika kipindi chote cha miaka 6 kila mwezi tumekuwa tukipeleka taarifa nyumbani za yale tunayoyafanya, na tumefanya mambo katika maeneo mbalimbali, sekta ya siasa, sekta ya ulinzi, sekta ya uchumi, utamaduni. Wengi mnaweza mkawa mnaofahamu ubalozi wa China kwenye engo moja tu ya fursa za uwekezaji, biashara, ambazo hizo tulikuwa tuna interact sana kupitia vyombo vya habari ili watu waweze kupata taarifa, lakini yale ambayo mlikuwa mnayaona pengine ni 20% tu ya kazi ambazo tumefanya. Kuna mambo mengine mengi makubwa ambayo tumeelekezwa kuyafanya na tumeyafanya kwa mafanikio, kwa manufaa ya taifa letu.
Sawa, pengine ni mambo ni mengi kama ulivyosema ambayo mengine hayajasemwa. Sasa katika yale ambayo hayakusemwa, mambo gani makuu tuseme matatu hivi ambayo unaweza ukawaambia watu wakati ukiwa kwenye nafasi hii hapa China, walau yamefanyika na watu labda hawajui au wanajua kwa uchache wake,
Well, kama ulivyosema kuna mengine ambayo yanasemeka ni for public, lakini kuna mengine hayawezi kusemwa, ni siri za serikali. Nikiyasema nitakuwa nimetoa siri za serikali, kitu ambacho nimeapa kwa rais kutofanya.
yale yanaweza kusemwa sasa?
Lakini yale unaweza kusema kwa maana kwa ujumla mahusiano ya nchi zetu yameimarika sana, na tulikuwa na mtihani katikati hapa. Kama unakumbuka, serikali ya awamu ya 5 ilipoingia madarakani, focus ilikuwa ni ndani, kuangalia namna ya kuimarisha ndani ili baadaye tutoke nje. Na hiyo ilipelekea aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kutoweza kufanya ziara za kuja nchini China kukutana na rais mwenzie. Vile vile katika kipindi hicho hatukupata fursa ya rais wa China kutembelea Tanzania, japo alikuja Afrika Kusini 2015, lakini fursa ya kukutana viongozi haikupatikana. Sasa kwa wenzetu hawa kipimo cha mafanikio ya diplomasia kinapimwa katika ngazi mbalimbali, lakini ngazi ya muhimu kabisa ni ile ya juu ya viongozi wakuu kukutana. Sasa hilo halikuweza kufanyika, lakini still tuliweza kuweka mazingira ya viongozi hao kuwa na mawasiliano kwa njia ya barua, na baadaye walikuwa na mazungumzo kwa njia ya simu ambayo kwa kweli yalipelekea kuwa na mazingira bora zaidi katika mashirikiano. Na baadaye waziri wa mambo ya nchi za nje wa China Wang Yi alifanya ziara Tanzania. Kwa kawaida kila mwezi Januari waziri wa mambo ya nchi za nje wa China anafanya ziara barani Afrika, na anakuwa na rotation ya kuzunguka bara zima la Afrika, na kila mwaka anazunguka nchi 4. Kwa hiyo alikuja Tanzania mwaka 2016, 2017 alikuja Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo katika hali ya kawaida ukiangalia nchi 54 za Afrika, kwa hiyo 18, 19 asingeweza kurudi Tanzania kwa sababu bado anatembelea mataifa mengine, lakini alirudi tena Tanzania 2020 mwezi Januari, na alikutana na rais wa Jamhuri ya Muungano na foreign minister wakati huo. Kwa hiyo hiyo kusema kweli ilikuwa ni moja ya achievement kwenye eneo la diplomasia, pamoja na mazingira yaliyokuwepo.
ya kuangalia ndani, kujiimarisha ndani, bado tulifanikiwa hata kwenye engagement ya nje katika level ya nchi zetu mbili ilifanyika. Lakini pia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa aliweza kufanya ziara China mwaka 2018 mwezi Septemba, na alikutana na rais wa China. Na hilo jambo pia si jambo dogo. Kwa kawaida rais wa China anakutana na wakuu wa nchi, rais mwenzie. Si kawaida sana kukutana na waziri mkuu au makamu wa rais, lakini 2018 waziri mkuu wetu alivyokuja alipewa heshima ya kufanya mazungumzo na rais wa China, na walizungumza mambo mengi ya manufaa kwa baina ya nchi zetu mbili. Hilo nalo ni moja ambayo maeneo ambayo tunasema ni mafanikio, maana yake level ya trust kati ya nchi zetu mbili ipo katika kiwango cha juu, hata katika utayari wa viongozi, prime minister na president kuwa na mazungumzo. Lakini the icing of the cake, kwa maana ya kitu kikubwa kilichotokea sasa katika mahusiano ni ziara ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita, Mheshimiwa Dr.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Samia Suluhu Hassan aliyoifanya nchini China. Ilikuwa ni ziara ya kihistoria na ilikuwa ni heshima kubwa kwa nchi yetu kufanywa kuwa nchi ya kwanza kiongozi wake anatembelea China baada ya China kuwa amejifungia miaka mitatu ya uviko 19, lakini ilikuwa ni ziara ya kwanza mara tu baada ya mkutano mkuu wa 20 wa chama cha Kikomunisti ambao ulichagua safu mpya ya uongozi wa China. Kwa hiyo kwa kweli ile ziara ndio imefanya mahusiano yetu kuimarika zaidi, kwa sababu viongozi wetu kwanza walipandisha hadhi ya mahusiano baina ya nchi zetu mbili, kwa lugha ya kigeni into a comprehensive strategic cooperative partnership, ambayo maana yake ni mahusiano yetu ni ya nyanja zote, sekta zote, lakini pia mawasiliano ya viongozi yatakuwa ya mara kwa mara. Na hili tumelishuhudia tangu rais ametoka hapa mwezi Novemba. Tumeshakuwa hapa na waziri wa fedha, alikuwa na ziara ya mwisho hapa na amekuwa na mazungumzo mazuri na wenyeji wake. Tumekuwa na waziri wa TAMISEMI, alikuwepo hapa, amefanya mazungumzo mazuri na wenyeji wake. Tumekuwa na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, amekuwa na mazungumzo mazuri na wenyeji wake. Tena wakati wa ziara ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi palikuwa ndio mara ya kwanza lugha ya Kiswahili imetumika kwenye mazungumzo ndani ya ikulu ya China, ukumbi ule wa Great Hall.
China hapa
Kwa hiyo tumeshuhudia hayo, lakini wiki jana tu tumeshuhudia pia rais wetu na rais wa China wakikutana tena kuzungumza mambo pembezoni mwa mkutano wa BRICS nchini Afrika Kusini.
Afrika Kusini, ndio.
Kwa hiyo haya kusema kweli ni mafanikio ambayo kwenye mtu mwenye background ya diplomasia atayaona umuhimu wake na uzito wake, lakini wengine wanaweza wasiyaone, lakini ni vizuri wakafahamu kwamba mnapoona haya mambo mengine ya biashara, ya uwekezaji, ya fursa, ya teknolojia yanafanyika, yanafanikiwa, ni kwa sababu ya msingi mzuri uliopo kwenye siasa, kwenye diplomasia. Lakini kwenye eneo la ulinzi pia jeshi letu limeendelezwa kuwa na mashirikiano makubwa na jeshi la China. Pamekuwa na ziara za viongozi wa jeshi letu kuja huku. Aliyekuwa mkuu wa majeshi General Venance Mabeyo alifanya ziara hapa. Mkuu wa majeshi hapa, makamu mwenyekiti wa kamisheni ya jeshi alifanya ziara Tanzania, na pamekuwa na ushirikiano. Nadhani mmeona miradi kadhaa ambayo imefunguliwa kule nyumbani inayohusiana na jeshi, ni kutokana na huo ushirikiano ambao ni mzuri. Hivi sasa hivi tunatarajia waziri wa ulinzi afanye ziara nchini China mwezi huu. Hii yote ni ushahidi wa mahusiano yalivyo bora katika nyanja zote. Lakini pia Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi alikwa kama mgeni maalum katika maonyesho ya bidhaa kati ya China na Afrika, na akatoa hotuba mahususi ya kuvutia biashara na uwekezaji baina ya nchi yetu na China. Kwa hiyo kwa kweli tumeshuhudia mambo ambayo yanatia moyo na yanatupa mwelekeo mzuri katika ushirikiano wa China na Tanzania.
Sawa, ni maelezo mazuri sana yenye kushibisha ndugu yangu Kairuki. Sasa umezungumza sana kuhusiana na mahusiano. Ili naomba tena tuliweke sawa. Mahusiano kati ya China na Tanzania ni kati ya serikali na watu wake, ama ni kati ya chama cha kikomunisti na Chama cha Mapinduzi?
Ngazi zote, kwenye siasa na mahusiano mazuri kati ya Chama cha Kikomunisti na Chama cha Mapinduzi, chama tawala cha Tanzania. Kwenye serikali kuna mahusiano mazuri baina ya serikali zetu mbili, central government na local government. Kwenye ulinzi kuna mahusiano baina ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, lakini pia kwa wananchi kuna mahusiano makubwa kati ya wananchi wa Tanzania na China. Na hiyo unaweza ukaiona kwenye nyanja za elimu, nyanja za afya, nyanja ya utalii. Idadi kubwa ya watalii wa China wanakwenda Tanzania. Idadi kubwa ya Watanzania wanakuja huku kufanya biashara, idadi kubwa ya Watanzania wanakuja huku kusoma. Hii yote ni mahusiano ambayo all round ambayo yamekuwa na tija baina ya nchi zetu mbili.
Sawa. Ni eneo gani katika mahusiano lilikuwa ni gumu kidogo, lakini ukitazama ndani ya miaka 6 mmejitahidi kulainisha na mambo yamekuwa sawa?
Well, eneo gumu yapo mengi, mambo magumu tumekumbana nayo, lakini tumeshughulika nayo na kufanikiwa kupiga hatua. Lakini kipindi kigumu kilikuwa kipindi cha Uviko 19. Mlipuko ule ulikuwa ni jambo lililotikisa dunia, lilotikisa hapa China na baadaye likatikisa nyumbani. Na ile hali ilikuwa ina ugumu katika ngazi mbalimbali. Kwanza kulikuwa kuna ugumu, tuna vijana wetu wa Tanzania wako kule wamekwama. Huko kwenye vyombo vya habari taarifa zinatoka, watu wanakufa, kuna kila siku idadi inaongezeka, alafu mji umefungwa. Kwa hiyo kuko na pressure kubwa ya wanafunzi wenyewe ndani, kuna pressure kubwa ya wazazi huko nje. Ilikuwa ni kipindi kigumu sana, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tulikipita salama kwa ushirikiano wa serikali ya China, serikali yetu, lakini muhimu zaidi wanafunzi wenyewe walionyesha ukomavu, ustahimilivu na uongozi wao. Huwa siti kumtaja, alikuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Tanzania wanafunzi kule, Julius Rombo, Jaju maarufu. Alikuwa very calm, very reasonable na alitusaidia sana kama ubalozi kwenye kushughulikia ile changamoto. Na kwa kweli nasema ni nchi yetu ina hazina ya viongozi. Kijana kama yule kwa ile hali aliyoonyesha katika shida kubwa ambayo ni life and death, kaonyesha uongozi. Wale vijana wana ile ni watu ambao watakuja kuwa viongozi wakubwa wa taifa letu, na chini yao taifa litakuwa kwenye mikono salama.
Sawa sawa. Kwa wakati wa COVID ulikuwa ni wakati mgumu kimahusiano na hata katika kuwepo hapa China wewe binafsi.
Ilikuwa ngumu sana, ilikuwa ngumu sana. Of course na hiyo nyingine ugumu wa pili ambao tulikumbana nao ni uamuzi wa China sasa kufunga mipaka yake kwa miaka 3.
Ndio.
Wafanya biashara wetu wamepata tabu sana, wanaotegemea kuja kununua bidhaa China, wenye kutegemea kuagiza bidhaa China, wale ambao wamezoea kuja hawakuweza kuja, kwa hiyo shughuli zao zilikwama. Wale waliokuwa wanaendelea kuagiza kwenye bidhaa kwenye mtandao, wengine walidhulumiwa kwa sababu mtu anajua huko mbali huwezi kuja, kwa hiyo anaweza kufanya chochote. Kwa hiyo kilikuwa ni kipindi kigumu, lakini tulishirikiana na Watanzania wenzetu kuwasaidia kuhakikisha kwamba wanapata yale wanayohitaji katika Jamhuri ya Watu wa China katika mazingira tulikuwa nayo. Kwa hiyo kilikuwa kipindi ambacho kina changamoto, ni unique, hatujawahi kukipitia wala hatuna uzoefu nacho. Kwa hiyo tumejifunza kwenye process. Lakini pia baadhi ya hatua ambazo China ilichukua, kwa mfano kupunguza idadi ya meli na nini, ikawa inaleta tabu kusafirisha mizigo, gharama za usafirishaji mizigo zikawa kubwa, ikawa changamoto kubwa kweli. Lakini tunashukuru makampuni ya Watanzania, kwa mfano Silent Ocean na mengine yalifanya kazi kubwa ya kujitahidi kuhakikisha kwamba Wanatafuta mbinu za kufanikisha mizigo ifike kwa wateja, hata kama kwa kuchelewa, lakini ifike. Na kubwa lilofanya lingine ni kujitahidi sana kutafuta mbinu za gharama za usafirishaji zisipande sana kama zilivyokuwa zimeshapanda worldwide. Kwa hiyo walikuwa wanatoa mizigo hapa wanapeleka Singapore, sababu kutoka hapa kwenda Singapore ni rahisi kidogo. Sasa kule Singapore movement zilikuwa zinaendelea, hapo wamefunga port. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kuchukua mizigo kutoka Singapore kupeleka bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo gharama zao walijitahidi sana kuzifanya zisipande sana, na hiyo ilikuwa ina msaada mkubwa kwa wafanyabiashara wetu na msaada mkubwa kwa uchumi wetu. Lakini kuna miradi mingine ambayo ilikuwa inatekelezwa ili delay kwa sababu ya hii hali ya COVID. Kuna watu walikuwa wamenunua viwanda hapa, teknolojia mbalimbali, lakini unakuta mzigo umeshapelekwa, lakini mainjinia kwenda kufunga ile mitambo hawapo kwa sababu Wachina wamezuiwa kutoka nje. Na hata China waliporuhusu watu wapate vibali maalum kwenda nje, watu wanaogopa. Unajua COVID hapa ilikuwa na impact kubwa mwanzoni, kwa hiyo wakachukua tahadhari kubwa sana. Kwa hiyo kupata engineer kwenda kufunga sio rahisi. Unaambia bana fanya hii kitu kwa video conference, inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa ni kipindi kigumu, lakini ni kipindi cha mafunzo. Kuna mambo mazuri tumejifunza ndani yake, kwamba tunaweza tukawasiliana kwa kutumia teknolojia. Mikutano mingi ilikuwa inaendelea kwa njia ya mitandao. Baadhi hata hiyo kuna baadhi ya viwanda vilifungwa kule nyumbani kwa kutumia hiyo teknolojia ya video conferencing, watu wamejifunza, wameonyeshwa. Kwa hiyo hizo ni vitu vingi tumejifunza, lakini sasa going forward, baada ya hii changamoto inatufunza lazima tujitathmini going forward. Lazima tujipange kwenye mambo ya msingi, tujitegemee kwenye mambo ya msingi, kwa sababu hii dunia hii
Kwa ni funzo katika kujitegemea.
kujitegemea, kwa sababu sasa hivi inapokuja kwenye uzalishaji bidhaa kama madawa, lazima tuwe na capacity ya kuzalisha sisi wenyewe, kuanzia raw materials, ingredients na kutengeneza madawa wenyewe, kwa sababu wakifunga wenzetu tumekwama, tumekufa, hatuna madawa. Issue ya usafirishaji lazima tuangalie, tujitegemee, tuwe na airline zetu, tuwe na, ndio serikali inachokifanya, tuwe na shirika letu la meli. Tuna uhakika kwamba usafirishaji wa bidhaa za msingi tunaweza kuzitoa popote duniani kuzipeleka nyumbani. Haya mambo lazima tu ya control sisi wenyewe. Kumtegemea mjomba kwenye mambo ya msingi kama haya, tutaingia kwenye matatizo inapokuja kwenye swala la changamoto. Tumeona issue ya COVID, chanjo. Ilikuwa bahati nzuri kule nyumbani watu wengi walikuwa hawaiamini chanjo, kwa hiyo haikuwa problem. Lakini kama Watanzania wote wangekuwa wameiamini chanjo na wanaitaka, tusingekuwa na ya kutosha kuwapatia na ingekuwa ni crisis. Kwa hiyo lazima tujenge capacity sisi wenyewe ndani kuzalisha chanjo zetu, ili ikitokea cha kutokea tunaweza tukakabiliana na changamoto.
Rahisi kuji. Sawa sawa Mbelwa. Wakati unazungumzia changamoto, kumekuwa na changamoto ya Watanzania kupata usumbufu pale Hong Kong kwa muda mrefu kidogo. Hili ni moja kati ya jambo limekuwa likionekana kama likiumbisha mahusiano kati ya Watanzania na Wachina. Kwa nini kumekuwa kukitokea changamoto pale Hong Kong na kwa namna gani mmekabiliana nalo?
Ni kweli changamoto ya Hong Kong kwa kweli na yenyewe ni unique, kwa maana ya Watanzania wengi zamani walikuwa wanakuja China kupitia Hong Kong kwa sababu moja, Hong Kong ni kitovu cha biashara na ni kitovu cha usafirishaji, iwe ni bandari au iwe ni usafiri wa ndege. Kwa hiyo ukikata tiketi kutoka Tanzania kuja Hong Kong, gharama yake ni nafuu maybe kwa asilimia, yani less costly kwa asilimia 20 compared to kukata tiketi kuja mainland China moja kwa moja. Kwa hiyo watu wengi kwa kutafuta unafuu ambayo ni reasonable wanakata tiketi kuja Hong Kong, wanaingilia Hong Kong, wakifika Hong Kong wanachukua treni kutoka Hong Kong kuja mainland, gharama ni ndogo sana. Lakini pia wengine walikuwa wanakuja Hong Kong kutafuta mahitaji. Sasa karibuni miaka mitatu, watu wa Hong Kong, idara ya uhamiaji wamekuwa wakali kweli. Mtu akiwa na passport ya Tanzania akiingia pale anahojiwa masaa mawili, anapekuliwa na nini. Sasa hii ni changamoto ambayo tumeishuhudia na tumelalamika kwa mamlaka za China, za Hong Kong, na wao wamejitetea kama bwana wanatekeleza sheria zao za uhamiaji, Lakini kama kuna mtu yote amekuwa mistreated, tutoe taarifa kwa case by case basis ili waweze kuifanyia tathmini. Lakini kubwa tulichobaini ni kwamba baadhi ya wenzetu wametuharibia sifa pale kwa sababu ya kuingiza madawa ya kulevya, kufanya mambo ya ovyo, yametuvunjia heshima. Na baadaye tumefanya utafiti na kugundua, kwa sababu Tanzania ilikuwa inaheshimika sana huku kutokana na historia ya mahusiano. Kwa hiyo watu wa Tanzania walikuwa hawakamatwi, hawasumbuliwi ikilinganishwa na raia wa mataifa mengine wanaotoka Afrika. Kwa hiyo baadhi ya watu ambao wana nia ovu wa mataifa hayo mengine, kama kufanya biashara ya madawa au nini, waliamua kuteka advantage, wakawa wananunua passport zetu, wanaingia nazo Hong Kong kwa ajili ya kuingiza madawa ya kulevya.
Ili wapate urahisi wa kupita
Wakikamatwa wapate urahisi. Sasa wakikamatwa inasemekana ni Watanzania. You see? Then baadaye hata kama mkija kuthibitisha kama huyu bwana sio raia wa Tanzania, maana mtu wa balozi anaenda kule anaongea na yule mtu Kiswahili hajui. Ukimuuliza maeneo ya Tanzania mikoa haijui, unajua kabisa huyu mtu alinunua passport. Sasa of course sisi tunaishia kuambia zile mamlaka za Hong Kong, huyu si Mtanzania, huyu ni raia wa nchi X, na maswali tuliyomtest ameajibu, tunaona kabisa huyu si raia wetu. Kwa hiyo wao wenzetu wanakubali kwamba sawa, sio raia wenu, lakini amepataje passport yenu? Kwa sababu sio passport, sio fake, ni ya ukweli.
na pasipoti yenu hapa alipo.
Kwa sababu sasa nyinyi kama hamwezi kuaminika kwenye mambo ya msingi kama haya ya kuwa ya maana swala la passport ni document nyeti ambayo ina security interest ya taifa lolote. Si document ni mtu anaweza kaipata tu kama njugu. Kwa hiyo the fact kama hawa watu waovu wameipata document yetu na wanaitumia na sisi hatujastuka, hiyo wenyewe inatuweka kwenye kundi la watu ambao umakini wao unatiliwa mashaka, na ndio matokeo yake ndio hiyo kwamba tumeendelea kuwa subjected kwenye scrutiny ambazo zinaleta embarrassment na zinachukiza kwa kweli.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwa namna gani mmeshughulika nalo hili sasa?
Kwa hiyo kwenye kushughulika ni moja, kutoa elimu kwa umma kwamba jamani wa Tanzania mnaokuja Hong Kong, jitahidini kuhakikisha kwamba mnatimiza yale matakwa yote yanayotakiwa. Unakuja Hong Kong lazima uwe una return ticket, lazima uwe na hotel booking, lazima uwe na invitation letter ya mwenyeji wako, vitu ambavyo wa idara ya uhamiaji wa Hong Kong watajiridhisha kwamba unayekuja ni mtu sahihi. Lakini kwa wale wanaokwenda mainland China, unaenda Guangzhou, tunashauri usipitie Hong Kong, nenda moja kwa moja Guangzhou bila kupita Hong Kong. Maadamu una visa ya China, unaingia Guangzhou, hakuna matatizo. Sasa hizi serikali yetu imeweka ndege moja kwa moja, tuna ndege tatu, Air Tanzania inasafiri masaa 10 ushafika. Kwa nini upitie Hong Kong upate matatizo?
Sawa sawa. Mwongea vizuri, ni kweli kampuni yetu ya ndege ya Tanzania sasa hivi ina safari zake tatu hizo na ni rahisi sana kuingia. Na unatazama Black and White na mahojiano haya tunayafanya hapa Beijing, China na Balozi Mbelwa Kairuki ambaye amemaliza utumishi wake hapa China na anaelekea Uingereza. Amekuwepo hapa kwa takriban miaka 6 akihudumu nafasi hii ya ubalozi na sasa anaelekea Uingereza nako kuhudumu kwenye nafasi hiyo hiyo. Umekuwa wakati mwingi wa uongozi wako ukitumia mitandao ya simu, ukitumia mitandao ya kijamii, ukitumia vyombo vya habari kueleza fursa zilizopo China, kueleza masuala yahusuyo China na hatimaye kuonekana ni moja kati ya mabalozi ambao kila siku tunapata taarifa kutoka hapa China. Kwa kiasi gani unaona Watanzania wamezichangamkia fursa ulizokuwa ukizieleza kutoka hapa?
Nashukuru, ni kweli katika kipindi cha miaka 6, na nikiri wazi, nilipofika hapa 2017 tulifanya kazi kubwa ya kutafuta fursa na kuzipeleka nyumbani kwa utaratibu wa kawaida, kwa maana unapata soko la korosho, unaandika barua Wizara ya Mambo ya Nje, Wizara ya Mambo ya Nje wanaipokea, wanaipeleka Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Viwanda na Biashara wanaipokea, wanaipeleka TanTrade, maybe TanTrade inaipeleka Bodi ya Korosho, maybe Bodi ya Korosho ina utaratibu wake wa kuwatangazia wadau wa korosho. Hii process Tulikuja gundua inachukua muda mrefu na haileti matokeo. Ndio maana kuna kipindi tulipeleka barua nyumbani 200, lakini majibu hayakuja.
Barua 200
Yes, majibu hayakuja. Sasa tukaona hii kitu hii lazima tutafute dawa. Na dawa yake ni tuangalie namna ya kufikisha ujumbe kwa walengwa. Wenye korosho sio serikali. Wenye korosho ni wakulima, ni wafanyabiashara. Kwa hiyo lazima tutumie vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kupeleka taarifa za fursa ili wanaohusika wazipate. Wakishajua, wakiuliza, sasa ndio wataenda kwenye zile taasisi zinazohusika. Kama ni fursa ni ya korosho, tumeshaieleza kwenye social media, wale wakulima korosho wanakuwa excited, wanatafuta taarifa zaidi. Wengine watatuuliza sisi, tutawajibu. Wengine wanaenda TanTrade, wengine wataenda Wizara ya Viwanda, wengine wataenda Bodi ya Korosho, kwenye sekta husika.
kwenye sekta husika,
Kwa hiyo process inaenda inakuwa rahisi. Na kwa kweli tumeshuhudia big impact kwa kutoa taarifa moja kwa moja kwa walengwa. Lakini hizi za kawaida hazijafutwa, zinaendelea, lakini huku umepeleka taarifa kwa channel zinavyotakiwa, lakini na huku umewapelekea walengwa. Kwa hiyo walengwa wengi wamepata taarifa, wamekuwa excited na wengi wamezichangamkia, na hili ndio lina translate kwenye numbers za kuongezeka kwa biashara kati ya nchi zetu mbili. Kama nilivyosema, mwaka 2017 biashara yetu hapa, labda niseme tu tulichokuwa tunauza. Tulikuwa tunauza almost maybe haifiki hata milioni 200
dola za Kimarekani,
za Kimarekani. Na hiyo ina include na madini na kila kitu tulichouza hapa. Mwaka jana 2022 tulifikisha milioni 600. Ni mara tatu.
mara tatu ya.
Mwaka huu tunategemea kwenda 700. Fika 2025 tutafika bilioni, kwa sababu masoko mapya ambayo tumeyafungua, lakini ule mwamko wa Tanzania kujiandikisha kushiriki kwenye fursa zinazopatikana. Hadi mwaka huu mwezi uliopita, makampuni yaliyojisajili kuuza soya hapa yamefika makampuni 160. Makampuni yaliyojisajili kuuza ufuta yamefika hadi makampuni yanafika 80. Kabla ya hapo mwaka 2017 makampuni yalikuwa yamejisajili yalikuwa ni 6 tu. Tena hayo 6, 4 ni makampuni ya Wachina, mawili ndio ya Watanzania. Kwa hiyo ni Watanzania wachache wananufaika na hizi fursa, lakini kwa kutangaza tumetoka kwenye 6 tu kwenye 120, sio 136.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hii imekuwa na impact na ndio imeongeza volume of trade, lakini pia manunuzi ya bidhaa, teknolojia kutoka China kwenda Tanzania nayo imeongezeka. Ndio maana sasa overall trade volume imeongezeka kutoka 4.3 billion 2017 hadi 8.3 billion 2022.
Sawa.
Na hii ongezeko una reflect kwa wakulima wanauza bidhaa zao, wavuvi wanauza bidhaa za uvuvi, watu wa madini wanauza bidhaa za madini, na wengine wengi wenye kufanya shughuli katika baina ya nchi zetu mbili.
Ndio. Sawa, kwa ni hatua kubwa imepigwa. Kwa hiyo ni kusema kwamba Mheshimiwa Balozi, kuna changamoto ya kimawasiliano kati ya balozi zetu na taasisi za kisekta nyumbani, kwa sababu barua 200 hazijibiwi. Mkitumia njia mbadala watu wanazichangamkia fursa hizo. Kuna tatizo gani?
Nadhani ni namna ya kufanya kazi kizamani. Na hii juzi umemsikia rais akizungumza wakati anaapisha mabalozi kwamba jamani, hata email ikitumwa jibuni. Lakini sisi principles za serikali za mawasiliano, email haitambuliki, ilikuwa haitambuliki kama ni communication. Lazima uandike barua. Barua unaandika, inaenda pale wizarani, na mfumo wa wizara wa barua sio kama inaandika kama inampata muhusika. Inaenda registry, inapokelewa, ikitoka registry inaenda kwenye ofisi ya katibu mkuu, ana preview, anaishusha kwenye idara, kwenye idara inamkuta mkurugenzi, ana preview, anashusha kwa afisa dawati, afisa dawati ndio anajua hii sasa inatakiwa iende Wizara ya Viwanda, ndio naye anaandika draft, anapewa kwa mkurugenzi, anai preview, anai approve, Ndio inaenda registry, inaondoka registry, inaenda registry Wizara ya Viwanda, na kwenyewe ikifika kule utaratibu ni huo, inapokelewa, preview, kwenda kwa katibu mkuu, kwenda kwenye dawati husika, desk officer akiipata anaipeleka TanTrade. Na hiyo process inavyofanyika hiyo, kumbuka na mambo mengine yanaendelea, sio kama barua ni hiyo moja ndio shughuli walionayo. Hapo katikati
Na muda pia unakimbia.
muda unakimbia. Hapo katikati katibu mkuu ameenda kwenye mkutano, afisa ameenda kwenye hiki, huyu ameenda huku, yani hii inamsubiri.
Kwa hiyo inamsubiri kuna wakati.
Kwa hiyo kitu kama hiki kinachukua mwezi minimum, na baada ya mwezi pale unaona sasa hii barua imepitwa na wakati. Maanake walisema bwana, jamaa wanataka soko hili, wanataka korosho hizi by tarehe so and so waunganishwe wafanye. Sasa mwezi umeshapita, wewe una put off, hujibu. Ndio maana zinafika 200, you see.
Kwa hiyo tuna changamoto kwenye mfumo wetu wa mawasiliano.
Kwa hiyo ni huo mfumo. Lakini sasa hivi serikali inachukua hatua, na kama ulivyomsikia rais ameelekeza wizara iwe na dashboard, fursa zinakuwa wazi. Imetoka Namibia ni kitu gani, imetoka Uturuki kitu gani, imetoka China kitu gani, Uingereza kitu gani, nani anahusika. Electronic wahusika wanaona pale daily, wanapita wanaona, wanachukua hatua, wanatoa majibu. Kwa hiyo hizi hatua saizi za serikali kuembrace teknolojia kupitia hii eGA, taasisi yetu ya mawasiliano, mambo kidogo yanaenda yakibadilika na ina improve, inaleta efficiency. Lakini hata serikali yenyewe na yenyewe imekuwa very proactive kwenye kutumia sasa hizi platform mpya za media kufikisha taarifa kwa wahusika.
Sawa. Tukisalia hapo kwenye fursa, kama nilivyosema umekuwa ukitoa taarifa mara kwa mara kutoka hapa China. Unadhani ni eneo gani bado ambalo Watanzania hawajalichangamkia sana kutoka hapa China? Eneo la kifursa.
Sema kweli fursa zilizoko hapa ni nyingi sana, na chochote tulichochangamkia it can only be 10% of the potential. Bado kuna fursa ya masoko ya kuuza bidhaa, tena bidhaa zilizoongezwa thamani, kwa sababu sasa hivi asilimia kubwa ya bidhaa tunazouza hapa ni ghafi, na hii inapelekea hata mauzo yetu kuwa chini. Unajua, nitakupa mfano, tumbaku ghafi ikiuzwa hapa China kilo moja $1. Alafu tumbaku hiyo ghafi hiyo ikichakatwa ikatengeneza sigara, volume ile ile ya kilo moja, sigara zake thamani yake $100. So unaona kwamba tunauza nje tunapata hela, lakini hela tunazopata ni ndogo sana kwa sababu tunauza vitu ghafi. Kwa hiyo tunayo fursa ya kuuza bidhaa zilizoongezewa thamani ili tupate manufaa, na miundombinu hapa iko open kutuwezesha sisi kuuza bidhaa zilizoongezewa thamani. Sisi katika kipindi hiki cha miaka 6 tumeanzisha mahusiano na platform mbalimbali za kuuza bidhaa zilizoongezewa thamani online. JD.com tumesaini nao makubaliano. Wale jamaa wana wateja milioni 500. Ukiingiza bidhaa yote tu pale inauzika,
Okay, ambazo zimeongezwa thamani.
zimeongezwa thamani. Lakini tumeshindwa kabisa kuuza bidhaa zilizoongezwa thamani sababu hazipo za kutosha. Hazipo za kutosha kwa nini? Moja, kwanza uzalishaji wetu ni mdogo kwenye hizo sasa, kwenye ghafi. Kama ni ufuta, kama ni korosho, kama ni soya, uzalishaji wetu ni mdogo. Kwa hiyo huna volume za kutosha kuwarranti mtu kuweka kiwanda chake ili aweze kuziongezea thamani. Kwa sababu kwa nini mtu aweke kiwanda Handeni kutengeneza wanga, lakini muhogo atakaoupata kwa ajili ya kuendesha kiwanda ni utatosha miezi 6 tu.
Sawa sawa.
Miezi 6 mingine anafanya nini? Kiwanda kinafanya nini? Ni hasara. Kwa hiyo lazima tuongeze uzalishaji, tuongeze tija, tupunguze post harvest losses ambazo ziko kama 30%, ili sasa tuweze kuwa na sababu ya kuweka kiwanda cha kuweza kuongeza thamani bidhaa ambazo kwanza hata mimi nasema tunaangalia soko la China. Soko la China liko mbali sana. Soko linaanzia hapo hapo nyumbani kwenyewe. Vitu vingi tunaagiza kutoka huko nje ambavyo vinahitajika pale nyumbani.
Sasa Mheshimiwa Balozi, lakini sasa China ni moja kati ya nchi ambayo ina miundombinu mizuri sana ya kuongeza thamani kwenye bidhaa. Nyinyi mmejitahidi kwa kiasi gani kupitia ofisi yako ya balozi kuhakikisha teknolojia na maarifa ya kuongeza thamani yanatoka hapa China yanawafikia Watanzania?
Moja, tumetumia sana social media kutoa elimu kwa umma na mainstream media. Tumeanzisha kipindi maalum program ya kutoa elimu kwa umma kuhusu teknolojia mbalimbali, na kipindi hicho kimewafungua watu wengi macho. Lakini pili, tumeandaa ziara za wafanyabiashara kuja kutembelea viwanda, kutembelea maeneo mbalimbali ili kuweza kuelewa uwepo wa fursa nyingi za teknolojia za uzalishaji. Na kwenye hili eneo tunashukuru sana taasisi ambazo zimekuwa na ushirikiano na sisi, hasa mabenki. Benki ya CRDB, benki ya NMB zimekuwa mstari wa mbele katika kudhamini ziara za aina hii. Watu wamekuja, wamefunguka na kusema kweli wamenunua teknolojia mbalimbali. Tanzania kuna viwanda vingi vimetoka China ndani ya miaka hii 6, vingi zaidi ya 100 vya Watanzania ambao walielewa fursa, wakaja, wakanunua, wanatekeleza. Vipo Kigoma, vipo Mwanza, vipo Kibaha, ndio viko mkoa wa Pwani, viko vingi, vipo Dar es Salaam, vingine viko Morogoro. Kwa hiyo pamekuwa na huo mwamko, lakini bado tuna kazi ya kuendelea kuelimisha Watanzania wajue hizo teknolojia zilizopo, lakini pia na wenyewe tunawa encourage waje watumie ubalozi wao kupata taarifa sahihi, kwa sababu China ni nchi kubwa, lina mambo mengi, lina fursa nyingi, lakini pia na ubabaishaji pia upo mwingi. Nawaelezaga watu katika watu bilioni 1.4 hawakosekani watu ambao sio waaminifu. Matokeo yake watu wanakuwa wanaibiwa. Kwa hiyo ukitumia ubalozi hutapoteza, hutaibiwa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kuna wakati ulikuwa ukizungumza sana kuhusiana na soko la bidhaa ambazo Watanzania si watumiaji wakubwa, ikiwemo soko la chakula, kwa mfano konokono, mende, yani viumbe ambavyo Watanzania hawali, lakini huku wenzetu wanakula. Soko hilo lilifunguka hapa China kweli? Watanzania walileta bidhaa hizo?
Hawajaleta za kutosha ni kwa sababu hiyo hiyo volumes zetu ni ndogo. Yaani kama wanataka kuleta mende basi uwe na mende wa kutosha kwelikweli. Sasa hatuna program ya kufuga mende ili tuweze kukidhi mahitaji ya soko. Kwa hiyo hilo bado hatujaweza kunufaika nalo. Na hizo bidhaa nyingine za baharini wapo wanaleta, lakini kwa kiasi kidogo. Eneo lingine ambalo saizi lina fursa kubwa inafunguka ni vyakula vya mifugo. Wana mahitaji makubwa sana ya vyakula vya mifugo. Kwa hiyo mtu ukiwa unalima bidhaa mahindi, soya, nini, ukazichakata, ukatengeneza vyakula vya mifugo, sunflower cake, soko hapa ni kubwa sana, mahitaji makubwa. Lakini Lambert, nikueleze, bidhaa zote hatujakidhi mahitaji hapa zote.
Ndio.
Hata huo ufuta tunauza tani 100,000. Hawa wanahitaji tani milioni 10. Tani 100,000 is nothing, ufuta tu.
Ufuta
Kwa hiyo bado tunayo kazi kubwa. Yani mimi siwezi kuwa proud kama tumefanikiwa kwenye eneo la biashara kiasi hicho, kwa sababu potential is big. Ni sisi kujipanga vizuri, na kujipanga lazima ni jambo la watu wote, sio kazi ya mtu mmoja. Huwezi kutegemea wizara ya viwanda au ya foreign affairs au ya kilimo peke yake. Lazima tushirikiane wote, tuwe na mkakati wa kitaifa na tuwe focused. Huwezi ukataa kuuza kila kitu, lazima uwe na eneo ambalo wewe una niche. Yaani kama wana Tanzania inafahamika kwenye eneo hili.
kwenye eneo hili.
Huko nyuma kuna kipindi Tanzania ilikuwa inafahamika kwa katani na pareto, kwamba bwana pyrethrum Tanzania ni number 1 producer in Africa and probably one of the top 5 in the world.
Ndio.
Katani hivyo hivyo tulikuwa among the top in the world. Kwa hiyo lazima tuwe na bidhaa ambazo tunaweka nguvu zetu zote kwenye kuongeza uzalishaji, kwenye kubuni, kuweka ubunifu kwa ajili ya kuziongezea thamani ili kuziuza kwenye soko la dunia. Ukiwa unauza huku na huku na huku na huku, yuko too much spread, yani matokeo yake impact unakuwa hauna, kwa sababu resources chache ulizonazo umezitapanya sana.
Unagusa hapa, unagusa pale, unagusa pale, unakuwa huna nguvu moja.
Unagusa pale alafu una nguvu moja. Ile nadhani ni eneo moja ambalo tunajifunza hata kwenye mataifa ya wenzetu. Yaani unajua bwana, ukitaja nchi fulani ni kahawa, nchi fulani ni parachichi, nchi fulani ni kokoa, nchi fulani ni bidhaa hii. Hiyo ndio eneo letu. Kuna nchi moja inaitwa Uzbekistan, sijui nchi gani, tuliendaga huko miaka 5 iliyopita. Wao wana pamba. Kwa hiyo wao pamba yao ile wameamua kuwekeza nguvu kwenye kutengeneza mataulo. Mataulo ya aina mbalimbali, zile slippers za mataulo, bathrobe, mataulo yenyewe.
Dunia nzima inawafahamu wao na wategemea wao. Mahoteli yote ya dunia yakitaka kununua bidhaa za hoteli zao za mataulo wananunua toka kwao. Hiyo ndio namna ya kuelekea tukitaka kuwa na impact. Kuna nchi nyingine hata za Afrika ambazo tunajifunza. Kuna nchi kama ya Benin, huwa napenda kuitolea mfano. Wao kwenye pamba ndio wameweka nguvu. Kwa hiyo viwanda vya nguo sasa hivi vingi vinakwenda pale kuzalisha nguo kwa ajili ya kuuza kwenye soko la Marekani. Wameweka nguvu kwenye korosho na soya. Bidhaa tatu tu. Exports zao ni kubwa kuliko za Tanzania. Na hiyo ni nchi ni size ya mkoa wetu mmoja. Kwa hiyo ni kwamba tukiamua, tukijipanga, tukafocus, tusiwe kote.
Sawa sawa, Mheshimiwa Kairuki. Kwa hiyo wewe kwa kifupi sana hapo kwenye eneo hilo hilo, unadhani tunapaswa kujikita kwenye zao gani ama kwenye eneo gani?
Hilo swala la wataalamu kujua ni swala, ndio maana
Lakini ukiangalia mazingira kwa mfano ya hapa China ambako uko kwa muda mrefu.
unajua hiyo ndio disadvantage tulionayo sisi kama nchi, kwa sababu nchi yetu ni kubwa na inakubali kila kitu. Hiyo ndio tatizo, pengine ndio shida inaanzia hapo. Unapokuwa una options nyingi, matokeo yake sasa unakuwa yani hauko focused. Wale wenzetu ambao wana limited options, wao wana deal na ako ka option kamoja walikuwa nako, wanapambana nako. Lakini sisi hapa tuna vitu vingi. Kwa hiyo sasa, kwa mfano sasa hivi dunia ya sasa hivi mwelekeo ni nini? Dunia ya sasa hivi mwelekeo ni kwenye kutengeneza nishati safi, green energy. Na madini ya graphite, nickel, lithium ni madini yanayotakiwa sana na dunia, na sisi Mungu ametujalia tunayo. Pengine ni eneo ambalo tukaweka nguvu sana sisi kwamba wana tujifocus kwenye madini haya. Ndio madini yetu ambayo tutakuwa yani ni turufu yetu ya kutoka huko ulimwenguni. Lakini hiyo turufu haitoki tu kwa ajili ya kutafuta wawekezaji, leta Wachina waje wachimbe wapeleke kwao. Hiyo haina manufaa. Tunataka to build capacity ya watu wetu waweze kuwa na uwezo wa kuya extract kule chini. Kwanza kabla hata ku extract, kwanza tuwe na uwezo wa kujua madini yapi yako wapi. Hiyo yenyewe ni tatizo ambalo tunalo. Hatujui resources zetu ziko wapi na wapi. Yani tunachojua ni kile ambacho ni historical, imefanya data ya nyuma ilifanywa na watu wa nyuma. Tunahitaji kuupdate. Na hiyo tunahitaji kubuild capacity, kutrain wataalamu wetu wa kuweza kubaini, ndio sijui ndio ma geologist hao sijui manini, wajue wapi tuna resource gani. Wakishajua tu train wataalamu wa kuweza kuextract. Technology za kuextract zipo nyingi kwenye soko. Unachohitaji ni mikopo tu, uchukue mikopo ununue technology uextract. Lakini tunahitaji pia tu train watu wawe na skills za kuweza kuyaongezea thamani. Tuache kupeleka ghafi kwenye viwanda vya China au vya Marekani au vya wapi. Tuongeze thamani pale ili tuuze value added products. Ikibidi sasa hapo ndio tunaongelea ku attract viwanda. Tunamuita Tesla aje aweke kiwanda pale cha kutengeneza betri. Tunawaita Siemens waje kuweka kiwanda chao cha kutengeneza solar panels na solar power equipment kwa ajili ya kuuza nje. Kampuni kama TBA ya China tunawaalika, bwana njooni mwekeze hapa. Lakini ili watu waje lazima pawe na skilled manpower, pawe na adequate resources hizo, raw materials, na sasa technologies hizo ni rahisi kuzipata, wao watakuja kuwekeza na sisi wenyewe tuwekeze. Na haya mambo pia kwenye swala la uwekezaji, tuanze kuwa na fikra za sisi wenyewe kuwa sehemu ya ownership ya hizo investment. Kwamba bwana anapokuja Tesla, kama ni lithium iko mkoa wa Dodoma, kwa nini halmashauri ya Dodoma ile isiwe ni shareholder by 20% katika hiyo resource? Alafu kwa nini investment fund zetu zisimiliki 30%, alafu Tesla akamiliki 50%, ili manufaa yale yaonekane na baadaye to float kwenye stock exchange, Watanzania wanunue zile shares kwa ajili ya kunufaika na hizi resources ambazo nchi yao imejaliwa. Lazima tubadilishe thinking. Hii habari ya kuleta mwekezaji anachukua vitu 100% kwa kweli haina impact. Na ukweli ni kwamba wawekezaji serious watakuja kwenye mambo ambayo wanajua na maslahi nayo. Na hilo ni jambo moja ambalo nimejifunza kukaa hapa China na ningependa kulizungumzia. Mwekezaji anakuja kwenye advantage ambayo kule alipo haipati. Usitegemee kama kuna kiwanda kiko hapa China kinazalisha ajira kwa Wachina, kinawanufaisha Wachina, wakitoe hapa wakipeleke Tanzania, hawatafanya hivyo.
Kwa hiyo wanatazama kitu ambacho hakipo nyumbani, ambacho kina advantage kwao.
Advantages. Yani kwa maana nitakupa mfano.
Sasa hivi tunalalamika kwamba hawa wananunua raw materials, malighafi kuleta kwenye viwanda vyao baada ya kujenga viwanda. Nimeongelea issue ya tumbaku. Tumbaku, ukinunua tumbako raw Tanzania, Zimbabwe, Malawi ni $1, kilo moja ni $1. Lakini ukileta hapa hiyo kilo moja ukaichakata unapata $100.
Kichakata na kutengeneza sigara
Sasa unadhani kuna mwekezaji gani atatoka China ajenge kiwanda cha sigara Tanzania? Kwa faida ya nani? Kwa sababu yeye hawezi kupata manufaa kukihamisha kiwanda hapa kukipeleka Tanzania. Maanake hapa anakuwa amevuruga nchi yake kukosa ile faida. Maanake ukijengea kule, maanake Watanzania watapata ajira na faida ile itakuwa Tanzania, haitakuwepo huku. Hicho hawezi kufanya. Lakini ukimwona amekuja kuweka kiwanda cha textiles, kweli kiwanda cha textiles kukirun hapa China, yani kiwanda cha kuzalisha nguo, kwake kinamgharimu, kwa sababu viwanda vya textiles ni labor intensive, vinahitaji watumishi wengi. Minimum wage hapa China imepanda, mshahara wa kima cha chini maybe inaweza kawa ni shilingi milioni 1 kwa pesa ya Tanzania.
kwa pesa ya Tanzania.
Sasa huyu mwenye kiwanda akihamishia kiwanda chake Tanzania, mshahara kule minimum wage shilingi 300,000. Kwa hiyo kwa kila kichwa kimoja ana save shilingi 700,000 na anaajiri watu 1,000. Hapo kuna tija kuwekeza Tanzania. Umenielewa ninachosema hapo?
Ndio.
Kwa hiyo tujue mwekezaji yote anayekuja nyumbani anaangalia advantages zake atakazopata pale. Sio kama anakuja ana mapenzi na sisi au imradi tu bwana leteni wawekezaji waje sio kwenye sekta hii sekta hii, wanaangalia advantages ziko wapi. Kwa hiyo lazima na sisi tuwe strategic, kwa maana ya kuna baadhi ya maeneo ya uwekezaji lazima tuyafanye wenyewe, na wenyewe maana yake ni mengine yatafanywa na state enterprises, lakini mengine yatafanywa na sekta binafsi.
Sawa sawa.
Na ili sekta binafsi iweze kuyafanya lazima iwezeshwe, lazima iwekewe mazingira ambayo yataifanya sekta binafsi iweze kuoperate na yenyewe ikapata faida. Saa nyingine hata tuwe tayari ku give up kodi hata miaka 10 ili hili jambo lisimame liweze kuleta impact. Saa nyingine hatuwezi tukawa na sheria ya kodi moja, I mean, sheria ya uwekezaji ina apply nchi nzima uniform. Anayewekeza mkoa wa Pwani au mkoa wa Dar es Salaam ana advantage, yuko karibu na bandari, ana advantage kuna miundombinu ya barabara, ana advantage kuna umeme wa uhakika, ana advantage kuna maji. Je, yule anaenda akiweka kiwanda Karagwe, Katavi, Mbozi, je, kule mazingira yake ya kuwekeza kule yanafanana na ya Dar es Salaam? Sasa mtu anayeamua kwenda Mbozi, anayeamua kwenda Karagwe, anayeamua kwenda Katavi, Mpanda, huyu apewe vivutio mahususi tofauti.
Maelekezo na masharti tofauti na
Hata kama ni miaka 20 atapewa kodi free. Miaka 20 kitu gani? Unajua shida yetu sisi tunaangalia mambo kwa yani lifespan election cycle 5 years, 5 years. Hapana, tuangalie long term. Na ndio maana siri ya wenzetu hao hatua wanazopiga wanaangalia long term. Sababu bwana, tukiamua bwana tunataka tufungue mkoa wa Kigoma, ule mkoa una potential kubwa, kwa sababu ule mkoa ni jirani na DRC ambayo dunia nzima inaona fursa za DRC.
Sawa.
Sisi tuko pale jirani, tumebahatika. Lazima kuwe na sera mahususi, mikakati mahususi ya kuifanya Kigoma kuwa special economic zone, ikawa na incentive regime ambayo ni very unique. Of course na effort za kujenga infrastructure, reli za kwenda kule, you see, tujenge uwanja wa ndege wa kimataifa ili kurahisisha movement pale. Kigoma hii tukiamua within 10 to 20 years inaweza ikaja kuwa kama Dar es Salaam, lakini lazima kuchukua hatua mahususi. Ndivyo China ilivyoendelea. Majimbo mengi hapa yametake advantage ya sera mahususi za kuwezesha ku attract investment kwa ajili ya manufaa
Kulingana na mazingira ya eneo husika.
kulingana na mazingira. Yes.
Sawa sawa. Hapa kwenye eneo la biashara, Mheshimiwa Mbelwa, kwa hiyo ndio kusema Wachina wengi walikuwa wanatoka hapa China kwenda Tanzania, haswa walikuwa wanaenda kufanya nini? Na Watanzania wengi walikuwa wanatoka Tanzania kuja hapa China, wamekuwa wakija kufanya nini? Kwa lugha nyepesi sana,
Wachina wengi, idadi kubwa walikuwa wanaenda kule kwenye industry ya ujenzi, kwa maana ya miradi yetu mingi imekuwa ikitekelezwa, miundombinu imekuwa ikitekelezwa na makampuni ya Kichina, na Wachina wana uzoefu mkubwa Na wana idadi kubwa ya watu ambao wanaweza kufanya hizi kazi.
maana miundombinu ya nchini.
Na tena hizi kazi zinafanywa na watu ambao wala hawana elimu ya chuo kikuu. Wengi wala wao wanaokuja wale kuanzia form 4, certificate chuo cha ufundi na kadhalika, ndio wanaofanya hizi shughuli, mnawaona wale. Na wengi wameenda kule kwa ajili ya shughuli hiyo. Kwenye upande wa uwekezaji, wengi ni wamewekeza kwenye viwanda vya kutengeneza bidhaa ambazo wanajua soko la pale ndani na soko la nchi jirani linahitaji. Kwa hiyo vifaa vya ujenzi wapo, kwenye textiles wapo, kwa sababu textiles kama nilivyoeleza ina advantage. Huku China kurun kiwanda cha textiles au kiwanda cha leather gharama zaidi, kwa hiyo kule kuna unafuu zaidi.
Ni gharama zaidi,
Kwa hiyo wamewekeza sana huko. Lakini kuna sectors nyingine za usafirishaji wamewekeza huko na kadhalika. Sasa Watanzania wengi wanaokuja huku, asilimia kubwa ni wanakuja kununua bidhaa, trading. Na bidhaa nyingi zinazonunuliwa hapa ni nguo, electronics, na of course pharmaceutical, madawa, na baadhi ya items kama nywele za kina mama,
maana ya urembo,
urembo, vifaa vya urembo kwa ujumla wake, na vitu vingine, pads na vitu kama hivyo. Ndio kwa kiasi kubwa Tanzania wananunua hapa, na vifaa vya ujenzi kwa wingi. Lakini nafurahi kwamba katika kipindi hiki nimeshuhudia saizi mwamko, baada ya kuhamasisha mwamko wa Tanzania kununua technologies mbalimbali. Kwa kweli baada ya kuhamasisha na kutoa elimu kwa umma, yani Watanzania wengi wamenunua viwanda vya kutengeneza maji, vya kutengeneza sabuni, vya kutengeneza chumvi, vya kutengeneza mifuko, vingi vipo kule nyumbani na teknolojia wamepata hapa. Kwa hiyo matumaini yetu ni kwamba tunapokwenda mbele tufike mahala Watanzania tupunguze kununua zile bidhaa. Kama wewe ulikuwa umezoea kuja kununua pads za kina mama, fikiria kununua kiwanda cha kutengeneza pads kule nyumbani, raw material inapatikana nyumbani.
badala ya kununua sodo kuipeleka, tengeneza kiwanda cha sodo pale nyumbani
Huo ndio uwe ni mwelekeo. Lakini la pili ambalo tunapaswa kufanya, taasisi zetu za utafiti, wakina TIRDO, TEMDO, SIDO, hawa na wenyewe ningependa sana wawe karibu sana na China, kuja kutembelea hivi viwanda, kuona vinavyofanya kazi, kuchukua technologies zile ili waende wakazisome, ili waweze na wao kuweza kuzalisha hizi mashine kwa ubora na matarajio ya soko kule nyumbani. Hivyo ndivyo Wachina walivyofanya. Wamejifunza toka Marekani, Ujerumani, Uingereza, Ufaransa, Israeli. Wanajifunza, wanafanya. Nadhani hizo taasisi zetu pia na zenyewe zingeweza kufanya hivyo, zikaanzisha mashirikiano, lakini zikaanza kutumia njia za ujanja ujanja kupata teknolojia ambazo zinaendana na mazingira yetu, kupata solutions za maisha yetu ya kawaida. Na hicho ndio nilichokiona hapa China. Yaani wanatafuta solutions za kurahisisha maisha kwenye kila kitu. Sasa sisi hapa leo hii, huu mwaka toka lini tumeanza kula ugali sisi wa Tanzania na Waafrika wote, lakini mpaka leo hakuna ugali kuka. I assure you, Wachina wangekuwa wanakula ugali leo ingekuwa washaumba mashine ya kutengeneza ugali.
ya kutengeneza ugali.
Hii habari ya mtu kusonga ugali kutumia nguvu, mambo ya kizamani hayo. Wenzetu wangeshatafuta solution, kama ambavyo maandazi wanayala, kuna mashine. Sisi bado tunakanda maandazi kwa nguvu kubwa. Wenzetu wana mashine ile lina kanda, lina process, within no time maandazi 4,000 yametoka.
Sasa
I mean, they are looking for solutions to changamoto zao, na continuously wana innovate kupata solution. Lazima na sisi taasisi zetu hizi za utafiti, SIDO, TEMDO, TIRDO, zifanye hiyo kazi, zilete wataalamu wasome, wajifunze kwa njia ya wazi na njia ya kificho, ili waweze kuleta impact kule nyumbani. Kusema kweli, hiyo ndio njia pekee tutatoka.
sawa sawa sawa. Ndani ya miaka 6 uliokuwa hapa, kukaanzishwa pia kitu kinaitwa konseli, ofisi ya konseli mkuu pale Guangzhou. Nini ilikuwa sababu?
Well, kwanza wazo la kuwa na konseli kuu ilikuwa ni pendekezo la muda mrefu la wananchi wenyewe. Na kwa nini? Kwa sababu mji wa Guangzhou ndio mji ambao ni kitovu cha biashara ya kimataifa kwa watu wengi wanaotokea upande wa Afrika. Kwa hiyo Watanzania wengi wanakuja Guangzhou, wanaingia pale Baiyun Airport, wanaenda Xiaobei kule maarufu Foshan kununua bidhaa, na makampuni mengi ya Watanzania unaona yameanzishwa pale, akina Silent Ocean, wakina Tosh, wakina GNC Cargo, wakina Bashli, wakina makampuni mengi tu ya Watanzania yanayosafirisha bidhaa. Ni kwa sababu Watanzania walikuwa wanakuja pale kununua bidhaa zao na kuzisafirisha nyumbani. Kwa hiyo sasa tumeshuhudia ongezeko la Watanzania ambao wanakuja kununua bidhaa, wanaokuja kununua teknolojia mbalimbali za mashine, wanaokuja kwenye maonyesho. Kwa hiyo sasa demand ya ile ofisi ilikuwa ni kubwa,
Kwa hiyo kiufupi ni kurahisisha shughuli mbalimbali.
kurahisisha shughuli za uchumi na biashara. Na sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, moja ya mambo aliyofanya immediately alivyoingia madarakani ni kufungua hii ofisi.
Sawa.
Mwezi Mei mwaka jana imefunguliwa, na kwa kweli ndani ya kipindi cha mwaka mmoja ambacho hii ofisi imekuwepo imefanya kazi kubwa sana, kazi nzuri sana. Tunaye Consul General wetu pale ndugu Atibu Makenga, ni kijana mchapakazi, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Yule ni kati ya vijana wachache wa Tanzania ambao nimefanya nao kazi, unaona kabisa hapa kuna future, kwa maana ana right attitude, anajituma masaa yoyote, achoki na always ana uvumilivu.
Sawa sawa.
Unajua kudili na Watanzania especially wenye hela ni kazi, yaani ujuaji saa nyingine, wengine sio wote, ujuaji, utemi na nini, vitisho, lakini huyu bwana amekuwa very calm, very respectful, anahudumia watu wote bila ubaguzi, na kwa kweli watu wanafurahia huduma ya ofisi yetu ya konseli kuu.
Sasa kuna eneo lingine unahisi mahususi linahitaji sasa ofisi kama hiyo kwa hapa China, Vietnam au maeneo ya jirani unayoyahudumia, ulikuwa ukihudumia?
Moja ya maeneo ambayo pia Mheshimiwa Rais alishatoa uamuzi tufungue consulate ni jiji la Shanghai, lakini bahati mbaya Uviko 19 ikapelekea ili wazo tuliahirishe kidogo. Lakini in future Shanghai ni sehemu ya kuwepo kwa sababu pale ndio kitovu cha uchumi ndani ya China. Pale ndio kuna soko la mitaji, stock exchange, ndio financial center, mabenki yote yako pale. Ndio bandari kubwa duniani iko pale, ndio soko la madini liko pale. Kwa hiyo Shanghai ni mahala ambapo kama tunataka kupiga hatua ya kuvutia mitaji mikubwa, kuvutia fedha ndefu ya kutekeleza miradi mikubwa ya madini ya nini, pale ni mahala ambapo ni vizuri tukawepo.
Tukaweka ofisi.
Na of course Vietnam, kule mji ule wa biashara wa Vietnam, ni muhimu tukaweka ofisi ya konseli kuu kwa sababu korosho yetu kubwa inauzwa pale, bidhaa nyingi za kilimo zinauzwa pale. Kwa hiyo ni vizuri kuwa pale.
Wakati wetu tunakimbia sana Mheshimiwa Balozi. Ndugu zangu, hii ni Black and White na tunazungumza hapa na Mheshimiwa Balozi Mbelwa Kairuki ambaye amekuwa akihudumu hapa China kwa miaka 6 na sasa anaelekea kule Uingereza. Moja kati ya jambo ambalo umeligusa hata mwanzo kuhusu baadhi ya Waafrika kuingia hapa China ni ishu ya dawa za kulevya. Na sisi wa Tanzania tumekuwa tukinyoshewa sana vidole kwenye hili. Hebu tuambie kwa kifupi, tatizo hili limekuwa kubwa ama mmelidhibiti kwa kiasi gani ukiwa ni mwakilishi wetu hapa, na pengine kama una takwimu kwa miaka hii 6 ni Watanzania wangapi wamekamatwa na kuchukuliwa hatua?
Kwa kweli nikiri kwamba kipindi cha miaka 6 tatizo hili limepungua sana sana, na sababu kubwa ambazo naweza nikazisemea ni mbili zilizopelekea kupungua. Ya kwanza ilikuwa ni ile amsha amsha iliyoanzishwa na yule aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Makonda. Of course kuna different feelings, different ideas kuhusu ile operation aliyoifanya. Kuna wengine hawaiungi mkono, lakini ukweli ni kwamba imekuwa na impact. Huo ndio ukweli. Alipoanzisha ile operation, cases kabla hajaanzisha ile wiki haipiti kuna Watanzania wamekamatwa, tunapewa taarifa.
Lakini alipoanza ile sakasaka ile, cases za madawa ya kulevya zilipungua kwa 95%. Na hapo tukawa tuko stable. Then ikatokea COVID, China ikafunga mipaka. Ndio kabisa hapakawa na kesi mpya for 3 years kabisa, kwa sababu si Watanzania hawaji, mipaka imefungwa. Kwa hiyo yani hata kesi zile chache zilizokuwepo zilipotea.
Zilipotea.
Sasa mipaka imefunguliwa mwaka huu. Bado ni mapema mno kufanya tathmini ya hali ikoje, lakini kuna kesi chache zimejitokeza, zimeripotiwa, lakini sio nyingi za kulinganisha na huko nyuma tulikotoka. Na jitihada ambazo zinaendelea kufanywa na serikali yetu, hususan ile kamisheni ya madawa ya kulevya, zinazaa matunda sana katika kudhibiti hii changamoto.
Sawa.
Lakini matumaini yetu ni kwamba Watanzania watafanya jitihada za kufahamu madhara ya madawa ya kulevya na jinsi gani yanaharibu sifa ya nchi yetu, ili tukomeshe, tuipinge.
Na hatimaye kukomesha kabisa pia.
It begins from the family. Yani hili jambo ni tatizo, na wala si tatizo la kumbeza mtu au la kumdharau mtu, linaweza kumtokea mtu yoyote. Swala sisi kama society kwa pamoja tushirikiane kuhakikisha hili jambo haliongezeki, na wale ambao tayari wana matatizo tuwasaidie, yani tuwasaidie ili waweze kutoka kwenye hii changamoto, familia zao tuzisupport badala ya kuwanyanyapaa, ili eventually ili jambo likose nafasi, kwa sababu kama watu wote wako aware na hawaungi mkono matumizi ya madawa ya kulevya, hata wao wauzaji wa madawa ya kulevya huko duniani wataona Tanzania sio mahala pa kufanya biashara.
Sawa. Sawa sawa. Pa kufanya biashara hiyo.
Lakini pia na wananchi tuwe macho, tuwe vigilant, tukiona kitu ambacho hakieleweki tuvieleze vyombo vyetu ili vichukue hatua. Lakini pia kwenye society unaona mtu yuko hapa, tunamuona Lambert, wewe tunakujua Lambert, na ghafla leo mara una Range Rover, mara una majumba, mara una nini, alafu unasema eti anafanya biashara ipi? We have to find out.
Lazima tuijue.
Lazima tujue. Ndio mambo haya mengine hayaeleweki, lazima yaelezeke.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Utajiri wako uliopata wa ghafla overnight, alafu unachofanya hatukioni, kodi za TRA hatuzioni. Hiyo ni alarm kwa taasisi zetu kuchungulia huyu mtu vipi, sije kawa anafanya biashara ya madawa.
Anafanya nini? Sawa. Kwa hiyo ndio kusema kwa miaka hii 6 una ripoti yoyote inayothibitisha kuna Mtanzania amenyongwa ama amefungwa maisha ndani kwa sababu ya biashara ya dawa za kulevya?
Unajua China hapa ukikamata madawa ya kulevya adhabu ni kifo. Lakini bahati nzuri Watanzania waliokamatwa na madawa ya kulevya kwa sababu ya mahusiano yetu mazuri, ile adhabu ya kifo imegeuzwa kuwa maisha, life. Kwa hiyo hatuna kesi ya Mtanzania yote ambaye amenyongwa kwa sababu ya madawa ya kulevya. Na kama nilivyosema, of course takwimu sahihi sina hapa, lakini cases zimepungua, I can assure you, kwa 95% prior to COVID, 100% kipindi cha COVID, na baada ya China kufungua mipaka yake mwezi Januari mwaka huu, cases hazifiki 5 za watu walioshikwa. Kwa hiyo matarajio yetu hii hali itaendelea na hata tuendelee tufike 100% kabisa kesi hizo hazipo.
Sawa. Mheshimiwa Mbelwa, sasa unaondoka China na kwenda kutuwakilisha Uingereza. Ulipopata tu uteuzi huu na Mheshimiwa Rais alipokuteua, yani kitu gani kilikuja kichwani kwako kama sasa ninaenda kukifanya au natarajia kwenda kufanya hiki na kile?
Well, kwanza nilifurahi kwamba Mheshimiwa Rais ameendelea kuniamini na kunipa fursa ya kutumikia Watanzania katika taifa la Uingereza ambalo ni taifa lenye historia ndefu na nchi yetu. Na bahati nzuri ni taifa ambalo ninalifahamu kidogo, kwa sababu nimesoma pale shahada yangu ya kwanza ya sheria nimesomea Uingereza, shahada yangu ya pili ya sheria nimesomea Uingereza, na baadaye nilirudi kufanya shahada ya biashara na uongozi Uingereza. Miaka 5 nimesoma pale. Kwa hiyo ni mahala ambako si mwenyeji sana, lakini si mgeni sana. Lakini cha pili nilifurahi kwamba nakwenda kupokea mikoba ya mwalimu wangu na kiongozi wangu, Mheshimiwa Balozi Dr. Asha Rose Migiro.
Mheshimiwa Dr. Migiro nasema ni mwalimu wangu, sio kwamba amenifundisha chuoni, la hasha, bali amenifundisha kazi. Alivyokuwa waziri wa mambo ya nchi za nje mwaka 2015 mwishoni, 16 mwanzoni, mimi nilikuwa msaidizi wake na nimefanya naye kwa kipindi chote hadi alipokwenda Umoja wa Mataifa kuwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Na nikiri hadharani kwamba kama kuna kitu kizuri mnaiona ndani yangu katika utumishi wa umma, mama yule ana mchango mkubwa sana sana. Nimejifunza kazi chini yake, nimejifunza mambo mengi, iwe ni kwenye uandishi, iwe ni kwenye kufanya tathmini, iwe ni kwenye kusimamia mambo. Mheshimiwa Balozi Migiro ni mtu very strict, extremely strict, disciplinarian. Yani hana uvumilivu na ubabaishaji, hana uvumilivu na uvivu, na hana uvumilivu na usanii, kona kona hizi ujanja ujanja, hana. Kwa hiyo kukaa naye mwaka mmoja ilikuwa ni shule kubwa sana kwangu.
Sawa sawa. Kwa tukuonavyo, maanake ni mafunzo ya Asha Rose Migiro.
Mafunzo ya Mheshimiwa Dr. Asha Rose Migiro, na tumeendelea kuwa naye karibu hata alipokuwa katibu mkuu, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Nimeendelea kujifunza kwake, nimeendelea kuwasiliana naye, na hata akiwa balozi Uingereza,
Imeendelea ku
at least mwezi hauwezi kupita mara mbili hatujazungumza, hajanipa ushauri, hajanipa hiki, hajanipa mwongozo. Lakini kuna philosophy moja ya Mama Migiro ambayo always imeniguide katika maisha yangu. Huwa anasemaga, Mbelwa, binadamu wote we are perpetual learners. Yaani sisi binadamu siku zote tunajifunza. Usikae siku moja ukajiridhisha kama bwana mimi ninajua mambo. Na yeye maisha yake unamwona ndivyo amekuwa hivyo, ni mtu anayejifunza. Haoni aibu ku reach out kwa mtu yote. Wewe alikuwa foreign minister, alikuwa naibu katibu mkuu Umoja wa Mataifa. Anaongea na mtu kama mimi, mtu mdogo, au anaongea na desk officer wa Uingereza wizarani pale, kwa heshima ile ile, kwa level ile ile. Sasa ile ni funzo kubwa sana ambalo tumejifunza kwake. Lakini kubwa zaidi, kazi aliyoifanya ya kujenga mahusiano kati ya Uingereza na Tanzania iko wazi kila mtu kuona.
sawa.
Sababu pia na yeye ameoperate kwa kipindi kama nilivyoeleza mwanzoni pale, ubalozi wetu kipindi ambacho nchi yetu ilikuwa inward looking, imefocus kwenye kuimarisha ndani kuliko nje, ilikuwa na impact kwa mabalozi wote waliokuwa na hudumu kipindi hicho, na yeye ni mmoja wapo. Lakini pamoja na hiyo situation, unajua tunatofautiana kwenye uelewa. Huku wa China namna yao na mapokeo yao ni tofauti, Waingereza hivyo hivyo ni tofauti, lakini alimanage kuhakikisha mahusiano yanakuwa intact, yanakuwa zaidi. Ndio maana leo Uingereza bado ni moja ya mataifa ya kutumainiwa yanayotupa misaada ya maendeleo. Uingereza bado ni moja ya mataifa yenye uwekezaji mkubwa Tanzania, lakini Uingereza bado ni taifa ambalo lina fursa nyingi za mikopo na misaada kwa nchi yetu, lakini ni nchi ambayo ina kundi kubwa la Watanzania diaspora ambao wako pale wanafanya shughuli mbalimbali, wengine wamekaa miaka mingi, na kipindi chote Mama Migiro amekuwa pale.
Sawa sawa.
Engagement ya diaspora imekuwa kubwa, kujaribu kuwahusisha na masuala mbalimbali especially katika masuala ya maendeleo kule nyumbani, na wengi nimezungumza nao kwa kweli wamefurahia utumishi wake na watammisi. Kwa hiyo kwa kweli ninaenda kwenye viatu ambavyo vinaweza vikawa vikubwa kwangu kidogo, lakini nitajitahidi. Bahati nzuri niko naye karibu, kwa hiyo nitaendelea kumsumbua popote atakapokuwepo ili aweze kunisaidia kunavigate shughuli za pale London.
Sawa sawa. Kwa hiyo utavaa viatu na utaongeza socks kidogo ili viweze
Nitaongeza socks kidogo. Bahati nzuri mwenye viatu ule mimi ni mtu wangu wa karibu, kwa hiyo
atakuelekeza namna gani ya kuvitumia.
atanielekeza.
Sawa. Kwa sekunde 30, kwa sababu pia tunakimbizana muda Mbelwa. Balozi anayekuja hapa China, watu wana hofu kwamba je, atatembea kwenye njia ile ile ya balozi anayeondoka? Umejidhatiti vipi kuhakikisha kwamba anayekuja aendeleze basi yale mazuri uliyoyafanya?
Hiyo hofu haina maana yote. Of course kibinadamu mkimzoea mtu fulani, akiondoka mnadhani itakuwaje, lakini ukweli ni kwamba hizi shughuli hizi kila mtu anaweza akazifanya na akazifanya vizuri zaidi. Na bahati nzuri sasa, balozi tunayeletewa hapa ni balozi mzoefu sana katika masuala ya mahusiano ya China na Tanzania. Ni mtu ambaye amefanya kazi kama katibu mkuu Wizara ya Fedha kwa miaka 15, na kipindi hicho amekuwa na engagement nyingi sana na taifa la China. Mimi mwenyewe nikiwa mkurugenzi Wizara ya Mambo ya Nje, Idara ya Asia, nikiwa balozi hapa, tumefanya naye kazi kwa karibu sana. Kwa hiyo anafahamu kila kitu kuhusu China. Nina uhakika ana hit the ground running kwa sababu ni mtu anayejua China, lakini sifa zake binafsi ni mtu very brilliant, ni mtu muungwana, ni mtu msikivu na always yuko tayari kusaidia. Kwa hiyo kusema kweli Mheshimiwa Rais amechagua pacha hivi nadhani. Yaani ni mtu ambaye zile sifa ambazo nazisikia watu wanasema juu yangu kwamba bwana balozi anafikika, balozi yuko tayari kusaidia, yule balozi na yeye yuko vile vile. Kwa hiyo Watanzania wasiwe na hofu na hali itaendelea tena, itaendelea vizuri zaidi, kwa sababu kusema kweli mimi ningeendelea hapa miezi 6 ziada nilikuwa naporomoka kwa sababu ushachoka. Sasa yeye anakuja ni mpya, ndio mara ya kwanza anakuja hapa kuanza kuhudumu kwenye eneo hili.
Sawa
Nguvu ile itaendelea na mambo yatakuwa mengi zaidi, makubwa zaidi kwa manufaa ya Watanzania wote.
sawa. Ndugu zangu, nimeyasema haya ya balozi ajaye kwa sababu hivi karibuni mimi nilikuwa sehemu ya waliojumuika na wafanyabiashara wa madini waliokuja hapa China kwa takriban siku 10 kutafuta wawekezaji, kujifunza teknolojia, lakini pia kuimarisha mahusiano kati ya Tanzania na China hususan kwenye swala la madini. Na ndugu yetu Mbelwa Kairuki alikuwa sehemu ya kufanikisha ziara hiyo. Lakini ameeleza vizuri kuhusiana na ziara za mawaziri na viongozi mbalimbali waliokuja hapa China, wakiwemo mawaziri, waziri wa fedha alikuwepo hapa, wa TAMISEMI na mawaziri wengine wengi. Na kwenye swala la sekta ya madini na hao waliopita, kwa ufupi tu ni kwamba ndio ziara mojawapo kubwa ambayo ilihusisha pia uongozi wa serikali. Naibu katibu mkuu wa wizara hiyo ya madini alikuwepo kwenye ziara hiyo ya wachimbaji wadogo wa madini waliokuja hapa. Mambo ni mengi sana, hatuwezi kumaliza yote Mbelwa Kairuki ukiyazungumza ndani ya miaka 6 uliyofanya. Tumalize tu kwenye swala la elimu. Kumekuwa na kunyosha kidole sana baadhi ya vijana wanaokuja kusoma kwa mfano China. Wanakuja hapa wanasoma, lakini wanarudi hawaoneshi tija ya kile walichosoma hapa. Na wengine wanajipata wanabaki China wakifanya shughuli hapa China. Unadhani tatizo lipo wapi? Na ukiambiwa ushauri kwenye swala la elimu, wewe ushauri wako utakuwa ni upi kwa wanafunzi wanaopata ufadhili ama kuamua kuja kusoma China?
Kwanza niweke wazi, kubaki China kwa ajili ya kuhemea ni jambo jema, wala si halina ubaya wote. Kwa hiyo wale vijana waliothubutu baada ya kumaliza shule wakabaki China kutafuta fursa ya kufanya kazi, tunawapongeza sana na tunawa encourage waendelee kufanya hivyo. Maana ndivyo kuhemea hivyo, lazima uhemee ili ukajenge nyumbani. Kwa hiyo mnachofanya ni kitu kizuri. Muhimu tu mheshimu sheria za nchi, ukazi wenu uwe umenyooka, una vyeti sawa sawa, permits zote zinazotakiwa, na shughuli unazofanya ni shughuli za halali. Hicho ni kitu cha msingi ambacho tunawategemea vijana wa Kitanzania mfanye. Lakini kwa maana ya elimu, ni eneo ambalo kusema kweli ningependa kutoa ushauri baada ya kukaa miaka 6 nilichojifunza ni kwamba system ya vyuo vikuu vya China ina elimu inatolewa kwa lugha ya Kichina au lugha ya Kiingereza. Zile program zinazofanywa kwa lugha ya Kichina ni program ambazo zimeshiba kwa sababu zina wataalamu wabobezi, maprofesa nguli, lakini pia ni program ambazo zinatumia utafiti uliofanywa kwa lugha ya Kichina. Kwa hiyo iko so deep.
Sawa.
Kwa hiyo ukija kujifunza udaktari kwenye program ya Kichina utapata manufaa zaidi. Ukijifunza uinjinia kwa Kichina, ukijifunza mambo ya kilimo kwa Kichina, utapata elimu zaidi, elimu bora zaidi kuliko kujifunza kwa Kiingereza. Kwa nini? Kiingereza ni program ambazo ni kwanza ni za kibiashara. Wachina wenyewe vyuo vikuu vinafanya biashara, vinataka kupata wanafunzi wengi wapate hela. Kwa hiyo hata standard ya kiingilio kwenye vyuo hivi wame loosen up kwa sababu lengo lao ni kupata hela, sio kupata best candidate kama ambavyo kule nyumbani kupata kuingia Muhimbili au sijui kuingia UD au UDOM ni kazi. Huku kupata vyuo, yani ni hela tu, leta hela ingia hizi program za Kiingereza. Lakini kwenye program zao za Kichina hizo huwezi kuingia hivi hivi, lazima uwe na ufaulu wa kiwango fulani na una sifa zinazotakiwa. Kwa hiyo sasa Kama tunataka watu wetu wapate elimu nzuri, tuwa encourage waingie kwenye program za Kichina. Naelewa lugha ya Kichina ni ngumu kujifunza, lakini inawezekana kwa sababu kuna Watanzania wengi vijana ambao wamejifunza Kichina na wanakiongea vizuri, lakini pia wapo Watanzania wengi wamesoma program za Kichina wamegraduate. Kwa hiyo na wengine wanaweza. Na isitoshe tunapoenda mbele huko future, lugha ya Kichina itakuwa ina matumizi makubwa kwenye dunia, kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye sayansi, kwenye technologies hizi. Kwa hiyo kuijua ni jambo la advantage. Nitoe rai kwa Watanzania, hususan wazazi, mnapoleta watoto wenu hapa China, wekeni mkazo kwenye program za lugha ya Kichina. Hapo watapata elimu ambayo ni bora na elimu ya uhakika ambayo inafundishwa na maprofesa nguli. Maprofesa wa hapa wakishafikia level fulani hawaruhusiwi kuongea Kiingereza, ni sheria, hairuhusiwi. Lazima uongee Kichina tu, hata kama anakijua kwenye darasani, kwenye official communication hawezi kukitumia. Sasa hapo tunakuwa tuna lose, tunaishia kufundishwa na walimu wao kwenye program ya Kiingereza. Wengi wao wanakuta ni mid level, ni kwamba kwa sababu walishasomea nje, walikuwa Uingereza, walikuwa Marekani, walikuwa wapi, kwa hiyo lugha wanaijua na wanafundisha, au wanachukua walimu kutoka nchi nyingine za jirani kufundisha, lakini ile quality hauipati. Kwa hiyo nitoe rai, mnaokuja China, priority iwe ni program za Kichina, na hizo program tuweke mkazo kwenye maeneo ambayo tuna interest nayo, kwenye science, medicine, engineering, kwenye mining huko na maeneo mengine ambayo tukirudi nyumbani tutakuwa tuna tija katika kuchangia uchumi wa taifa letu.
Shukrani sana.
Well, mimi namalizia kwa kutoa shukrani kwanza kwa Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kutumikia Watanzania wenzangu kwa miaka 6 kama balozi wa Tanzania China. Pili, natoa shukrani nyingi sana kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na rais aliyetangulia kabla yake ambaye ndio aliyeniteua kuwa balozi China, hayati John Pombe Magufuli, wote kwa imani yao kwangu, lakini kwa kuniwezesha kutekeleza majukumu yangu ya kuwakilisha nchi yetu. Ninawashukuru mawaziri, makatibu wakuu na wakurugenzi wote wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje tulioshirikiana nao katika kutekeleza majukumu. Viongozi wetu wote waliopita kuanzia Mheshimiwa Balozi Augustine Mahiga, akafuatia Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, akafuatia Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula na sasa Mheshimiwa Tax Stergomena. Wote wamekuwa ni viongozi wanaotupa guidance nzuri, wanaotusupport, wanaotu encourage kutekeleza majukumu yetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa mchango wao. Makatibu wakuu wote waliopita Foreign Affairs, wakurugenzi wote waliopita, lakini pia sekta mbalimbali, sekta ya biashara, uwekezaji, sekta ya kilimo, sekta ya viwanda, sekta ya mifugo, sekta ya afya. Kusema kweli, kwa miaka hii 6 hakuna sekta tujaigusa. Tumegusa sekta zote, tumeshirikiana nao na wametupa support kubwa. Ni waombe nitakapohamia kule London, Uingereza, kwa wale ambao sekta zao zinahusiana na Uingereza tuendeleze ushirikiano. Mheshimiwa Rais ametupa maelekezo mahususi ya kuwakilisha nchi yetu, kuhakikisha nchi yetu inanufaika kutokana na mahusiano ambayo tunayo na mataifa tunayowakilisha. Kwa hiyo ni waombe ushirikiano huo uendelee, lakini kubwa zaidi ni waombe wote walikuwa wananipa ushirikiano nikiwa hapa China watoe ushirikiano ule ule kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Balozi Hamisi Musa Omar anapoanza majukumu yake katika Jamhuri ya Watu wa China. Na mwisho kabisa nawashukuru Wizara ya Mambo ya Nje ya China na wadau wote ndani ya China kwa support kubwa walionipatia nikiwa hapa China. Kwa kweli mafanikio yote hayo madogo yaliyopatikana yana mchango wa wenyeji wetu. Wamenisupport, wameniunga mkono mimi na wenzangu pale ubalozini kwa hali na mali ili tufanikishe majukumu yetu. Nawashukuru sana.
Mimi nakushukuru sana. Asante sana kwa kutazama mahojiano haya ya Black and White kutoka hapa Beijing, China. Mimi ni Stanislaus Lambert.